Watu shetani anakufikisha mahali
Some people start and take you to a place.
anakuonyesha ulichokifanya hakina rehema,
It shows what you did cannot be, has got no mercy.
hakina msamaha.
It cannot be forgiven.
Kila unapoendea matengenezo, usikubali, kataa.
Every time you go for correction, don't accept it. Reject it.
Adui asikuonyeshe ulichokifanya
The enemy should not show you what you committed
ni kikubwa zaidi ya rehema za Mungu.
is greater than mercies of God.
Rehema za Mungu kwanza ni nyingi, mbili ni mpya kila siku asubuhi.
The mercies of God, first, are plenty. Second, they are new every day in the morning.
So usimruhusu adui akakuonyesha hichi ulichofanya kwa kweli ni kikubwa, hakina rehema.
So don't allow the enemy to show you what you have committed truly is above. There is no mercy.
Hakuna kitu utakachokifanya ambacho hakina rehema.
Nothing you can do that has got no mercy.
Mungu amejawa na rehema juu ya maisha yako.
God is full of mercy about your life.
Sijui umekuja hapa una shida gani, sijui umekuja hapa una dhambi gani.
I don't know what your problem brought you. I don't know the sin you have.
Nadhani kuambia rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi, ni nyingi sana.
I want to show the mercy of God. I knew every day morning. They are plenty.
Yuko tayari ya kusamehe, yuko tayari aoshe makosa yako.
Is that to forgive you? Is that to clean your iniquities?
Rehema zake ni mpya.
Mercies are new.
Usikubali adui akuonyeshe ulichofanya kimezidi rehema za Mungu.
Don't agree. The enemy to show you what you have committed is exceeding the mercies of God.